Mwendelezo wa thamani ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku ya mwisho tuliangalia thamani ya mwanadamu, tukaangalia mambo kama sita kwenye ili somo letu la thamani ya mwanadamu. Ningependa niwakumbushe jambo la kwanza ambalo tuliangalia kuwa mtu ni nani katika siku ya mwisho wakati tunapita na ili somo letu. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo tuliangalia mtu ni nani, tuweza kumtazama, lakini lengo tupate kuona thamani ambayo Mungu amempa huyu mwanadamu, thamani ambayo mwanadamu kapewa na Mungu, na ambayo hiyo thamani ambayo yumo ndani yake yeye inatakiwa ione kama mwanadamu, na ni ambayo pia Mungu anaiona na ambayo pia shetani anaiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu kama mtu asipoona ana kitu gani ambacho Mungu kamuumbia nacho kwenye maisha yake, inakuwa ni changamoto. Kuna baadhi ya mambo, kuna baadhi ya maamuzi yatakuwa ni changamoto namna ya kuyafanya kutokana na kutojua thamani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wale ambao wanachukua zile hatua mbalimbali za kuweza kukatiza hadi maisha yao, lakini kutokana tu na mahali wanakopita na kutojua Mungu ameweka kitu gani kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza tulijaribu kutazama kuwa mtu ni nani, na tukatazama jambo la pili, sababu ambazo Mungu aliamua kumuumba mtu. Kwa kuna sababu zipi tulitazama. Kwa wale ambao hamjazifahamu hizi sababu, pitia katika masomo ambayo tumeachilia hapo nyuma, tumeyaweka kwenye akaunti yetu ya YouTube. Pitia na kupitia utakutana na haya mambo. Na jambo la tatu ambalo tulitazama masuala ya madhara ya uasi au madhara ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu gani kilichotokea baada ya dhambi kutokea, madhara yake ilikuwa ni yapi ambayo yaliachiliwa kwa mwanadamu na kwa ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la nne ambalo tulitazama kuwa mwanadamu ndiye aliyesababisha ya yote, au mwanadamu ndiye aliyefungua mlango wa matatizo kuweza kuingia duniani. Maanake kama asingeufungua huo mlango katika bustani ya Edeni, kusingekuwa na changamoto mbalimbali ambazo tunapitia nazo sasa ambazo zinatokana na dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tano ambalo tulitazama, udhaifu mkubwa wa mtu ni upi? Udhaifu alionao mtu ni upi? Tulitazama hilo, lilikuwa ni jambo la tano. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la sita ambalo tulitazama, mtu ana thamani kubwa sana. Mtu ana thamani kubwa sana, au thamani ambayo mtu anayo ni kubwa. Ilikuwa ni jambo letu la sita. Lakini siku ya mwisho tukasema katika kipindi kinachokuja ambacho ndio cha leo, tutaangalia tutapeana ushauri au tutajaribu kukumbushana baadhi ya mambo au tutajaribu kuelezana baadhi ya mambo, aidha tunayajua lakini tulikuwa tumeyasahau, aidha hatuyajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutajaribu kushauriana, kukumbushana na kufundishana pia katika siku ya leo juu ya mambo kadhaa kadhaa yanayotokana na vipengele ambavyo tumepita navyo hapo, cha kwanza hadi cha sita. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku ya mwisho nilisema tutatazama kile kipengele cha nne, cha nne c. Kama mnakumbuka nilisema tutaanzia hapo kwenye hicho kipengele cha nne, halafu ndipo tutaendelea na somo letu. Na kipengele cha nne kilikuwa kinaeleza habari ya kipengele cha nne c. Kipengele cha nne kilikuwa kinaeleza mwanadamu ndiye aliyesababisha haya yote, au mwanadamu ndiye aliyefungua mlango wa changamoto hizi zote kutokea. Lakini kipengele C kilikuwa kinasema hivi, kwa kipengele A, B na C. Sasa kipengele C kilikuwa kinasema hivi, lakini pia ameweka ndani ya mtu uwezo wa kuamua, au Mungu ameweka ndani ya mtu uwezo wa kuamua kipi anahitaji au kipi Hahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni uwezo ambao Mungu ameuweka ndani ya mtu au anavyomuumba mtu. Moja ya kitu ambacho alikiweka ndani yake ni uwezo wa kufanya maamuzi anapokuwepo wapi? Anapokuwepo duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nikasema pale nyuma nilisema kuwa hata kama Mungu alikuwepo anaona kati ya mazungumzo ya mtu na nyoka, Mungu cha kwanza, kwa vile ameweka uwezo wa kuamua ndani ya mtu na amempa maelekezo kitu gani afanye, kitu gani asifanye, alimwachia mtu nafasi ya kuweza kuamua kipi anahitaji, kipi hahitaji, kwa mujibu wa yale maelekezo au kwa mujibu wa maelezo ambayo Mungu alisema naye, halafu na nyoka akaja akasema naye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kwa sababu alishaonyesha thamani yake kabisa na kubwa sana kwa mwanadamu, na kwa sababu alimwamini huyu mtu, kwa hiyo hata nyoka anavyokuja kusema na huyu mtu, Mungu cha kwanza asingeweza kuingia yale mazungumzo, kwa sababu tayari ameweka ndani ya mtu uwezo wa kuamua. Jambo la kwanza. Jambo la pili, taratibu na sheria katika ulimwengu wa leo zinasema kwamba ufanyaji kazi hapa duniani wa roho yoyote ile, ili iweze kufanya kazi vizuri, lazima iwe na mwili. Mwili lazima iwe, na ndio maana shetani alivaa mwili, ndipo akafanikiwa kufanya kazi, pia kufanya mazungumzo na yule nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa taratibu hizo, mwanamke yuko pale na mazungumzo na nyoka, Mungu akaacha aamue huyu mwanamke, huyu mtu ambaye pia ni Adam aamue. Maamuzi waliofanya ni kutomchagua Mungu na maelekezo yake, wakachagua maelekezo kutoka falme nyingine. Ndio changamoto ikaanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikasema hivi, tukapitia kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 30 mstari wa 19 pale, kwa wale ambao hawajafanikiwa kuliona hii somo hili, napenda nirudi tena hapo kwenye kipengele cha 4c. Kipengele cha 4c, Kumbukumbu ya Torati ile sura ya 30 mstari wa 10 na Kumbukumbu ya Torati sura ya 30 mstari wa 19 inasema hivi: nazishuhudizia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Ameweka mbele yako vitu viwili, chagua kimoja, hakulazimishi kuchagua. Yoshua sura ya 24 anasema hivi mstari wa 14, basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakaye mtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Bwana. Hao watu wakajibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine. Nachotaka uone nini? Aliwaambia, nanyi mkiona kuwa ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni. Kwa Mungu hawalazimishi, nyinyi ndio nasikia mchague kumtumikia Bwana au kutomtumikia Bwana. Chagueni hivi leo ni nani mtakayefanya nini, mtakayemtumikia Bwana. Yesu asifiwe. Sasa nachotaka tutazame hapa kitu kimoja.
Kwenye hichi kipengele ambacho siku nisema tutakitazama hapa, alafu ndipo tutaendelea na kupeana ushauri na kuelekezana baadhi ya mambo ya kuweza kutusaidia. Kitu ambacho nataka tukitazame kwenye hichi kipengele C, tukisoma kwenye kile kitabu cha Warumi sura ya 7, Warumi sura ya 7 mstari wa 13, Warumi 7 mstari wa 13, na tutasoma mistari kadhaa hapo, mistari michache, unaweza kusoma yote, lakini mimi naanzia mstari wa 13. Basi je, ile iliyo njema ilikuwa mauti kwangu mimi? Hasha! Bali dhambi ilionekane kuwa ni dhambi hasa ilifanya mauti ndani yangu kwa njia ya ile njema, kusudi kwa ile amri dhambi izidi kuwa mbaya mno. Mstari wa 14. Kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, imeuzwa chini ya dhambi. Maana, mstari wa 15, sijui nifanyalo. Kwa nini? Kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Sasa hii hali imewakuta wengi sana. Lile ambalo hapendi kufanya anaona ndilo ambalo analifanya, lakini lile ambalo analipenda kufanya halifanyi. Okay, kuna wengine hawajui kuwa wanachofanya ni kibaya, lakini hapa maandiko yanasema hivi, kuna namna moja, kuna jambo unapenda kulifanya lakini huwezi kulifanya, na mara nyingi ya mambo ambayo tunapenda kuyafanya lakini hatuwezi yanakuwa ni yale ambayo ni mapenzi ya Mungu. Siku ile nikasema hivi, changamoto kubwa ambayo inasababisha hiyo jambo liwe hivi ni roho kukosa sura na mfano wa Mungu. Roho kukosa sura na mfano wa Mungu ndiko ambako kunasababisha kuwe na changamoto hii. Kuna jema ambalo unapenda kufanya lakini unajikuta huwezi kufanya, lakini lile baya ambalo hupendi ndilo ambalo unakuwa mwepesi kulifanya, kwa sababu tayari roho yako ishakufa, halafu mwili uko hai. Kwa hiyo mwili kwa kuwa hai unafanya vile vitu ambavyo ni vya kimwili, ni vya kidunia, kwa sababu kinachojua haya ni mapenzi ya Mungu, haya sio mapenzi ya Mungu, ni roho yako. Lakini kwa vile haipo hai, inakosa nguvu ya kuweza kuuamuru mwili uweze kutekeleza mapenzi ya Mungu ambayo roho yako inakuwa imeamua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa changamoto hii wengi huwa tunachukulia ni tumefika mahali tumekuwa tumeizoea, sasa imekuwa kama ni kawaida kwa Bwana, yaani mimi kwa kweli siwezi kutenda mambo mema, siwezi kuacha dhambi, yaani kwa kweli haiwezekani. Kwa nini? Naye anaona haiwezekani, yaani kila nikijitahidi kuacha siwezi, kila nikijitahidi kuacha siwezi. Tuko pamoja? Kwa hiyo unakuta wengi hii hali tumeizoea ya kuwa na uzito wa kutenda mapenzi ya Mungu, tukawa wepesi kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa kuizoea hali imetengeneza hadi tabia fulani kwenye maisha ya kuzizoea dhambi mtaani, na hizo dhambi tumeziona, okay, tumeziona hizo hali za uovu, hizo hali za dhambi tumeziona sasa, hizi ni za kawaida sasa. Kwa hiyo tumefika mahali hivi dhambi tumeweka kwenye level ya kawaida kabisa, kusema haiwezekani kutokuwa na dhambi, haiwezekani, yani usiwe na dhambi, haiwezekani. Tunatafuta na mistari ya Biblia kutusaidia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili gani? Kutokana na mazingira haya ambayo wengi tumepitia au wengi wanapitia, kuwa yaani kila akijitahidi kufanya jema anaona yani hawezi, anakosa nguvu. Kila akijitahidi apate muda wa kuomba anakosa nguvu, lakini muda wa kufanya mambo mengine anao. Muda wa kusoma Biblia anaona anasinzia, muda wa kufanya mambo mengine anao, muda wa kufanya mapenzi ya Mungu anaona amechoka, lakini muda wa kufanya mambo mengine anao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumefika mahali hiyo hali tumeweka kwenye revu ya kawaida. Tumeona kwa sasa hii ni kawaida, lakini nachotaka niseme nini? Jambo la kwanza, hiyo sio hali ya kawaida. Lakini kwa kusema hali sio hali kusema kwa kusema kuwa hii sio hali ya kawaida, na maana kuwa haitakii tuzoee mazingira ya kuwa wazito kutenda mapenzi ya Mungu. Yaani haitakiwi tuzoee kabisa mazingira ya uovu. Haitakiwi tuone kuwa ni hali ya kawaida kuwa na mazingira ya uovu kwenye maisha yetu, kwenye jamii, mahali popote pale dhambi inapozaa matunda yake. Haitakiwi tuone kuwa lile ni jambo la kawaida. Na kitu ambacho nataka tuone hapa kuwa ni inawezekana kabisa kuishi kwenye haki. Nitakupa sababu hapa kidogo, lakini inawezekana kabisa kuishi kwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Shetani kapofusha fikra zetu isituzukie nuru ya Injili. Kwa maana hiyo, kwa vile kaweka giza kwenye fikra zetu, anaweka na mawazo ya kigizagiza kwenye fikra zetu, anaweka na mawazo ya kukata tamaa kutafuta utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nikasema siku ile, utatuzi wa kwanza wa hili tatizo ni huyu mtu wa ndani. Cha kwanza lazima awe na sura na mfano wa Mungu. Akipata cha kwanza sura na mfano wa Mungu, Mungu mwenyewe anashukaga na nguvu zake na roho wake, halafu anaanza kukuelekeza kutembea kwenye njia zake. Labda niseme hivi, Mungu ni mhukumu wa haki. Tusome vitabu kadhaa hapa. Warumi sura ya 4, Warumi sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili, alafu nitasoma na mistari mingine pale mbeleni. Mstari wa kwanza na wa pili anasema hivi: basi tusemeje juu ya Ibrahim baba yetu kwa jinsi ya mwili? Kwa maana ikiwa Ibrahim alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, anao la kujisifia, lakini si mbele za nani? Si mbele za Mungu. Maana maandiko yasemaje? Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki. Niende mstari wa 11. Niende mstari wa 11. Mstari wa 11 anasema hivi: naye alipokea dalili ya kutahiriwa, muhuri ya ile haki ya imani aliyokuwa nayo kabla hajatahiriwa, apate kuwa baba yao wote waaminio, ijapokuwa hawakutahiriwa, ili wao pia wahesabiwe haki. Tena awe baba ya kutahiriwa kwa wale ambao si waliotahiriwa tu, bali pia walizifuata nyayo za imani yake baba yetu nani? Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Warumi hapo hapo, Warumi hapo hapo Tuongeze na mstari mwingine hapa. Warumi hapo hapo tuongeze na mstari wa hapo. Tuseme nini basi? Sura ya 6, Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Kama umeifia dhambi, utaishije tena katika dhambi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu alimwamini Mungu ikahesabiwa haki. Mstari ile kwenye sura ya 4 pale, mstari wa sura ya 4 Warumi, mstari wa 7 na wa 8. Heri waliosamehewa makosa yao, nao waliositiriwa dhambi zao. Lakini heri mtu yule ambaye Bwana hamuhesabii nini? Hamuhesabii dhambi. Heri mtu yule ambaye Bwana hamuhesabii nini? Hamuhesabii dhambi. Kwa Mungu hapendi kutuhesabia dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapendi kutuhesabia dhambi, hapendi kutuona tuna dhambi, na ndio maana akamleta Yesu ili tuhesabiwe haki kwa Yesu. Akamleta Yesu ili tupate kuhesabiwa haki kwa nani? Kwa Bwana wetu nani? Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu hapendi kuona kuwa tuna dhambi. Tunakwenda pamoja? Okay. Kwenye Timotheo sura ya Timotheo wa pili sura ya 4, Timotheo wa pili sura ya 4, kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 anasema hivi, mstari wa 6, Timotheo wa pili 4 mstari wa 6 anasema hivi, anasema kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki, mhukumu mwenye haki, mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Lakini tutaka uone nini? Bwana mhukumu mwenye haki. Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 19, nataka jambo niliweke sawa kidogo, alafu ndipo niendelee na vitu vingine hapa. Ufunuo sura ya 19 anasema hivi, mstari wa kwanza na wa pili. Baada ya hayo nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, sauti kubwa mbinguni ikisema, haleluya! Wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu, kwa kuwa hukumu zake ni za kweli na za haki. Nachotaka uone nini? Hukumu za Mungu ni za kweli na za haki. Sasa kwa nini nasema hukumu za Mungu ni za kweli na za haki? Ni kwa sababu Mungu hawezi kukuhukumu, au niseme hivi, Mungu asingekuwa mhukumu wa haki kama moja, ndani yetu asingeweka uwezo wa kufanya maamuzi au uwezo wa kuchagua, asingekuwa mhukumu wa haki. Mungu asingekuwa mhukumu wa haki kama yeye angekuwa anatufanyia maamuzi, kwa sababu wengine wangejitetea hapo. Okay, niseme hivi, Mungu pia asingekuwa mhukumu wa haki kama asingeweka ndani yetu uwezo wa kuchagua. Kwa nini Mungu anaitwa mhukumu wa haki? Kwa sababu anajua ndani yetu ameweka uwezo wa kuishi bila dhambi. Unajitetea, mimi kwa Mungu siwezi kutenda mema, lakini Mungu anajua unao uwezo huo, uwezo unao, Mungu anajua, na ndio maana hata siku ya mwisho atakuhukumu kwa haki, kwa sababu anajua unao uwezo wa kutii maelekezo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama Mungu anajua kuwa tunao huo uwezo, na ndio maana yeye anajiita mhukumu wa haki, kwa sababu ndani yetu ameweka uwezo huo. Maanake tungejitetea Mungu, tulikuwa hatuwezi kutii kutenda mapenzi yako kabisa, tulikuwa hatuwezi, tulikuwa hatuwezi, yani tulikuwa hatuwezi. Lakini Mungu anaambia mimi najua nyie uwezo mnao. Kwa hiyo swala la kutoweza ni nyie tu mnakuwa mmeamua kutoweza, lakini mimi Mungu najua nyie uwezo wa kutii mapenzi yangu mnao. Nyinyi fikra za kusema hatuwezi kutii mapenzi yako Mungu mmezitoa wapi? Mmezitoa wapi hizo fikra? Uwezo wa kutotii mapenzi ya Mungu, mawazo ya kusema kuwa hatuwezi, hayo mawazo nani ameweka kwenye fikra zenu? Kwa hiyo unachotaka nikwambie nini? Mungu ni mhukumu wa haki. Kama amesema nataka muishi kwenye utakatifu, maanake anajua tunao uwezo wa kuishi kwenye utakatifu. Kama amesema usimshuhudie jirani yako uongo, anajua huo uwezo upo ndani yako wa kutofanya hicho kitu, ni uwezo ambao umekuumbia. Acha na hizi fikra za ibilisi hizi za giza ambazo wanasema hamwezi kutii mapenzi yake. Haiwezekani kabisa kutii kwa asilimia zote 100, haiwezekani. Ni fikra za mwovu, lakini Mungu anajua ndani yetu huo uwezo tunao, na ndio maana amesema yeye, na ndio maana anajiita mhukumu wa haki. Siku ya mwisho anavyokuhukumu kuwa Bwana wewe nilikwambia ufanye moja mbili tatu, kwa nini ukufanya? Kwa nini ukutekeleza mapenzi yangu? Kwa nini ukutii moja mbili tatu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitu ambacho nitaka nikukumbushe siku ya leo, kwa Mungu ni mhukumu wa haki, hana upendeleo.
Hana upendeleo Mungu kabisa. Kwa kitabu hapo nakiangalia kwenye Warumi, anasema hivi, sura ya pili Warumi, anasema hivi, mstari wa kwanza na wa pili: kwa hiyo wewe mtu uwahukumuye, waye yote uhukumuye, huna udhuru, kwa maana katika hayo mhukumuye mwingine wajihukumu mwenyewe kuwa na hatia, kwa maana wewe uhukumuye unafanya yale yale. Sasa angalia, nasi twajua ya kuwa hukumu ya Mungu ni ya kweli. Kwa nini? Juu yao wafanyao hayo. Kwa hiyo Mungu hukumu yake ni ya kweli. Tuko pamoja? Ndio maana akataza si kuhukumiana, lakini Mungu yeye hukumu zake ni za kweli. Huku chini akasema hivi, mstari wa 3, wewe binadamu wahukumuye wale wafanyao hayo na kutenda hayo hayo mwenyewe, je, wadhani kwamba utajiepusha na hukumu ya Mungu? Au waudharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu? Basi kwa kadiri ya ugumu wako na kwa kadiri ya moyo wako usio na toba, wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu. Sio kama mstari wa 5, bali kwa kadiri ya ugumu wako, kwa kadiri ya ugumu wetu na kwa mioyo yetu ambayo sio ya toba. Amesema hivi, wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu atakayemlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Wale ambao kwa saburi katika kutenda mema wanatafuta utukufu na heshima na kutokuharibika watapewa uzima wa milele. Na wale wenye fitina wasiotii kweli, bao wakubalio dhuluma, watapata hasira na ghadhabu, dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia. Bali utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia. Kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu, kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria, na wote waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria, kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa nini? Haki. Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. Hao waionyesha kazi ya Torati iliyoandikwa mioyoni mwao, dhamiri yao ikiwashuhudia na mawazo yao yenyewe kwa yenyewe yakiwashtaki au kuwatetea katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu, sawa sawa na Injili yangu kwa Kristo Yesu. Mungu ni mhukumu haki, hatuna cha kujitetea kama wanadamu, kwa sababu ameweka ndani yetu uwezo wa kuamua. Tusijitetee kwa tulikuwa hatujui. Hapana, swala la kutojua haimaanishi utahukumiwa kwa kutojua. Utahukumiwa kwa sababu Mungu ni mhukumu wa haki, kwa sababu ndani yako ameweka kuweza uwezo wa kusema hili ni jema, hili ni baya, lipo ndani yako. Na ndio maana hata kama hujui Biblia, lakini ndani yako kuna kitu ambacho kinakuongoza kuchagua jema lipi, baya lipi. Hili nikitenda ni baya, hili nikitenda ni jema. Inawezekana muda mwingine kwa hujahubiriwa kabisa, lakini ndani yako unajua lipi jema, lipi baya, kwa sababu kitu ambacho Mungu ameweka ndani yetu ili siku ya mwisho anapotuhukumu tusijitetee kwa tulikuwa hatujui, kwa hatukusoma Biblia, lakini amesema ndani nimeweka sheria yangu ndani yenu, mna uwezo wa kujua lipi jema lipi baya, limo ndani yenu. Lakini pia si uwezo wa kujua tu, mna uwezo wa kuamua, kuchagua, kutenda jema. Kwa sababu hapa amesema hivi, kwa maana hakuna upendeleo kwa nani? Kwa Mungu. Amesema hivi mstari wa 8, na wale wenye fitina Mstari wa 7, wale ambao kwa saburi na katika kutenda mema wanatafuta utukufu na heshima na kutokuharibika watapewa uzima wa milele. Na wale wenye fitina wasiotii kweli, bali wakubalio dhuluma watapata hasira na ghadhabu, dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikukumbushe hicho kitu, kwa Mungu ni mhukumu wa haki. Usijisahau kabisa, kwa Mungu ni mhukumu wa haki, atatuhukumu kwa haki, kwa sababu ameweka ndani yetu uwezo wa kuamua. Ameweka ndani yetu uwezo wa kuamua. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuamua kutenda mema, lakini pia tuna uwezo wa kuamua kutenda mabaya. Lakini tunapofanya maamuzi hayo, tujue hatima yake ni nini. Mungu ameshaweka na ametueleza kabisa. Lakini sasa nakushauri jambo gani? Au tupeane ushauri kwa mambo yapi? Jambo la kwanza, kumbuka kuwa tumewekea mbele yetu njia mbili za kuchagua. Tumesoma kwenye Kumbukumbu na kwenye Yoshua, tumesoma kuwa nimeweka mbele yenu njia mbili. Tuko pamoja? Chagua mema, chagua mabaya. Lakini jambo la kwanza, tuchague mema. Bwana Yesu asifiwe. Tuchague kumtumikia Mungu, tuchague kuwa upande wa Mungu. Inawezekana kabisa, inawezekana. Chague kuwa upande wa Mungu. Lakini jambo la kwanza hapo nataka uone kuwa tumewekewa mbele yetu njia mbili, ya uzima na mauti. Mimi nakushauri chagua njia ya uzima. Tuko pamoja? Jambo la pili, tufanye nini kwa sasa? Kwenye jambo la kwanza nimesema tu mchague Mungu kwanza kabla ya jambo lolote. Na jambo la pili, na kwenye sehemu ya pili tufanye nini? Tumchague Mungu. Jambo la kwanza. Kwa nini tumchague Mungu? Sababu ni hii hapa. Mwanadamu duniani hawezi kuishi kwa nguvu zake, japo amepewa ndani yake uwezo wa kuamua, lakini nguvu ya kumsaidia kwenye uwezo wa uamuzi ule hauko na yeye mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme hivi, jambo lolote ambalo linafanyika chini ya jua au kwenye ulimwengu huu wa mwili, nguvu yake ya kufanyika hilo jambo inatoka kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ndio unaotoa nguvu ya kutekeleza mambo. Ukiwa duniani hauwezi kuwa katikati kati ya ulimwengu, lazima utakuwa upande mmoja kati ya ulimwengu wa roho, lazima utatumika upande mmoja, au ulimwengu wa wapi? Wa Mungu, au ulimwengu wa nuru. Yaani kwenye ulimwengu wa roho lazima utatumika aidha kwenye ulimwengu wa giza au kwa Mungu, lazima. Huwezi kuwa katikati ukiwa duniani. Yaani huwezi sema roho kwa Mungu sipo na kwa shetani sipo, haiwezekani. Kama haupo kwa Mungu upo kwa shetani, na kama hauko upande huu uko upande huu. Kama tunakumbuka kwa siku nilisema hivi, kuna watu wanapenda uvuguvugu, Lakini Mungu hapendi uvuguvugu, na Mungu anataka ukiwa kwake uwe kwake, usiwe vuguvugu. Anakwambia ukiwa vuguvugu mimi nitakutapika. Kwa hiyo kama unanichagua mimi Mungu, wewe njoo tu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nasema tumchague Mungu kwa sababu ulimwenguni hapa uwezo wa kutekeleza mambo ambayo inatakiwa tutekeleze haupo mikononi mwetu, unatoka katika ulimwengu wa roho, na katika ulimwengu wa roho kuna ulimwengu wa nuru, kuna ulimwengu wa giza. Kwa hiyo tukichagua upande wa Bwana, maana tumechagua ulimwengu wa nuru. Kwa hiyo maana yake tukiwa hapa duniani, maamuzi yote ambayo tutakuwa tunafanya, tunakuwa tunapata msaada wa nguvu kutoka katika ulimwengu wa roho, lakini katika falme ya nuru, katika utawala wa nuru, katika mamlaka ya nuru, tunakuwa tunapata nguvu yetu kutoka huko ya kuweza kutekeleza yale mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi ile sura ya 6 mstari wa 15 anasema hivi, ni nini basi? Tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria bali chini ya neema? Asema hasha. Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Mstari wa 17. Lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mliitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake, na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Nasema kwa jinsi ya kibinadamu, kwa sababu ya udhaifu wa miili yenu. Kwa kuwa kama mlivyovitoa viungo vyenu vitumiwe na uchafu na uasi mpate kuasi, vivyo hivyo sasa vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki mpate kutakaswa. Kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi, mlikuwa huru mbali na haki. Ameuliza Paulo, ni faida gani basi mliopata siku zile kwa mambo hayo mnayotayarikia sasa? Kwa maana mwisho wa mambo hayo ni mauti. Lakini sasa mkisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, miili yetu tunaitoa itumike wapi? Kwa sababu hapa anasema hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Chaguzi ni hizo mbili tu, ya Mungu au uchaguzi mwingine. Anasema hivi, nasema kwa jinsi ya kibinadamu kwa sababu ya udhaifu wa miili yenu. Kwa kuwa kama mlivyovitoa viungo vyenu vitumiwe na uchafu na uasi mpate kuasi, vivyo hivyo sasa vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki mpate kutakaswa. Kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi, mlikuwa huru mbali na haki. Lakini ni faida gani basi mliopata siku zile kwa mambo hayo mnayoyatarikia sasa? Tunatarikia kutenda mema, kwenye mabaya huku tumepata faida gani? Anatushauri Paulo kuwa huko mlikokuwa mnatumika huko mmepata faida gani? Hizi mnaona kumtumikia Mungu walo ni nzuri. Okay, huku kuna faida gani tuliyopata? Kwa sababu ukiwa mtumwa, ukiwa kwenye utumishi wa dhambi, uwe uhakika matokeo yake ni mauti. Sasa wewe mwenyewe kama unatii dhambi, fuatilia matokeo yake, utajua. Fuatilia matokeo ya utii katika dhambi. Hayupo ambaye ni mtumwa wa dhambi akawa ana amani moyoni mwake katika utumishi ule wa dhambi alionao? Maisha yake yakawa yamenyoka kwenye utumishi wa dhambi alionao, hayupo. Yalikuwa ni maisha yaliyojaa tabu, stresi, yaliyojaa kuchanganyikiwa, yaliyojaa kuwa na maamuzi ya ajabu ajabu kwenye utumishi wa dhambi. Hakuna faida yoyote tunayopata huko. Ni faida gani basi mliopata? Tunaona kumtumikia Mungu tuna tayarika nini kumtumikia Mungu? Tunaona kama ni ushamba hivi, tunaona kama umepitwa na wakati. Kwenye dhambi uko faida gani unayopata? Kutumika kwenye dhambi tuna faida gani tunayopata? Hamna faida. Tutaendelea kuwa na stress, tutaendelea kuhangaika maisha yetu. Watu wanasema starehe. Hakuna starehe kwenye dhambi, haipo, haipo. Asitaki kudanganya mtu kwa kuna kwenye dhambi alo, yani kuzuri, kuna raha kwenye dhambi. Hakuna raha kwenye dhambi. Shetani anakupaje raha? Yaani umeisikia wapi shetani anakupa raha kumtumikia? Au shetani hiyo raha kaitoa wapi? Kwa sababu yeye asili yake ni uharibifu tu, ndio asili ya shetani, ni mharibu. Yaani ndio asili yake, yaani ni kuvuruga mambo, kuua, kunyonga, yaani ndio asili yake shetani. Wewe ukiniambia kwenye dhambi kuna raha, kwa sababu muasisi wa dhambi ni Ibilisi. Yaani mwanadamu ndio aliyeruhusu ingie, lakini mwenye asili yake ni Ibilisi, naye alikuwa muuaji, lakini naye alikuwa muongo tangu mwanzo, hajaisimama katika kweli. Hapa Paulo anatuambia kwa maana mwisho wa mambo hayo ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona unapata tabu kumtumikia Mungu, tathmini juu ya utumishi wa giza, faida unazopata huko. Mimi nakwambia na uhakika asilimia zote mia huko hakuna faida kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukiona unapenda kutumika upande wa Mungu, lakini kuna uzito fulani unakuwepo. Uzito unaanzia kwenye fikra. Shetani anaweka giza, anachina sababu mbalimbali ambazo zitaonyesha kuwa kumtumikia Mungu hakuna faida, lakini ni uongo. Shetani ni mwongo na hajai kuwa mkweli. Jua hilo ni mwongo, ni mwongo. Kumtumikia Mungu kuna faida kabisa duniani, lakini mwisho wake ni uzima wa milele, na uzima wa milele unaanzia kupata duniani, na faida za uzima wa milele unazipata hapa kwanza, lakini hadi mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata kama una maamuzi ya mwisho kwa ajili ya kuweza kutekeleza hayo mambo, lakini mwisho ushauri wangu mimi ni huo: chagua upande wa Mungu. Hapa ulimwengu, hapa duniani vitu viwili tu ndio, yani nguvu mbili ndizo ambazo zinafanya kazi, ya ulimwengu wa nuru na ulimwengu wa giza. Chagua ulimwengu wa nuru. Na huwezi fanya kazi duniani hapa kwa nguvu zako, haipo, haipo. Hata kama hujui, lazima utakuwa mtumwa aidha wa nuru au mtumwa wa giza. Lazima utakuwa unatumika sehemu mojawapo kati ya hizo, hata kama maamuzi ya mwisho ni ya kwangu mimi mtu au ni ya kwako wewe kama mtu, lakini katika hizi falme mbili lazima mojawapo tutakuwa watumwa kwayo, lazima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna maswali hapa kwenye kipengele cha tatu ambayo nataka uweze kujiuliza, ambayo inaweza kukusaidia kukupa kiu ya kuendelea kumtafuta Mungu, kujitambua wewe na kuendelea kujua mahali gani unaenda, umetoka wapi. Swali la kwanza, wewe ni nani? Siku nisema mtu ni roho.
Lakini yupo ndani ya mwili, ana nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nani? Sasa jiulize hilo swali kwa upana wake, nje ya kile nilichokisema mimi. Jiulize kwa upana wake. Swali la pili, kama unataka ujiulize kwa nini upo hapo ulipo. Mimi naamini hapo ulipo Mungu hajakuweka kwa hasara, hajakuweka usijue kwa ajili gani upo hapo mahali ulipo. Lakini kuna maeneo mengine tunapita afu tujiulize, anaweza kaja tupitisha Mungu kabisa, lakini jiulize kwa ajili gani napita hapa ninapopita. Ni mapenzi ya Mungu nipite hapa ninakopita au sio mapenzi ya Mungu nipite hapa ninakopita? Lakini tukipita kwenye changamoto za dhambi inakuwa ni ajabu kwelikweli kusema ni mapenzi ya Mungu kutupitisha kwenye dhambi. Hizo ni hila tu za mwovu, ni hila za mwovu. Mungu kutupima atatupima, lakini sio kutupima tupite kwenye dhambi. Tunapita kwenye dhambi, kwenye mazingira ya dhambi hapo, yaani Mungu ndo anataka hivi. Haipo hicho kitu. Hizo ni fikra za mwovu shetani. Bwana Yesu asifiwe. Swali jingine ambalo nataka ni ujiulize, wewe kama mtu asili yako ni wapi? Asili ya wewe ni wapi? Jiulize hilo swali. Kuna siku Mungu akinipa neema, hivi vitu nitavichambua kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine, tuweze kuona. Sijajua kwenye kipindi kinachokuja Mungu atasema tuongee kuhusu nini, lakini hivi vitu akinipa neema nitavichambua. Lakini jambo jingine ambalo nataka ujiulize, kwa nini upo tofauti na mtu mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Lakini swali jingine ambalo nataka ujiulize, kwa nini Mungu amekuleta duniani au kwenye hii dunia? Swali jingine la mwisho ambalo nataka ujiulize, baada ya kuwepo hapo ulipo unaelekea wapi? Hatima yako ni nini? Mwisho wa wewe ni nini? Mwisho au umetathmini uko nipo hapa sasa, naelekea wapi? Au inatakiwa nifanye nini siku za mbeleni, siku za usoni? Bwana Yesu asifiwe. Maswali ya kuweza kujiuliza hayo ni maswali ya msingi sana, lakini nataka tusome hivi vitabu. Mhubiri sura ya 3, Koreth au Mhubiri sura ya 3 anasema hivi, mstari wa 11. Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11 anasema hivi, kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao. Mungu ameiweka milele ndani ya mioyo yetu, ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Lakini tunachotaka nini? Kila kitu Mungu amekifanya kizuri kwa wakati wake, lakini ameiweka milele ndani ya mioyo yetu. Tuunganishe na hii hapa Isaya 46. Isaya 46 anasema hivi, mstari wa 9 na wa 10. Mstari wa 9 na wa 10. Kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Mungu anasema kuwa nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Manake maisha yetu kabla ya kutokea duniani Mungu alishatuandalia inatakiwa tupite wapi, tutembee kwenye hatua zipi. Mungu hizo alishatuandalia. Kwa hiyo tuna uwezo wa kumuuliza Mungu juu ya maisha yetu, mahali gani inatakiwa twende. Mungu hakutuleta hapa duniani kibahati nasibu.
Tuje tusiwe na kitu cha kufanya. Maisha yetu yote yalishaandikwa na yeye bahati nzuri anatuwazia mema muda wote, anatuwazia mema. Kwa hiyo hawezi kutuandikia maisha yetu au hawezi kutupangia maisha ambayo yanakuwa ni ya uovu, maisha ya dhambi. Mungu hawezi, kwa vile anatuwazia mema, maisha yetu yote kayaweka kwenye mfumo wa wema anaotuwazia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la nne, mazingira unayopitia sasa yasikuvuruge kwenye kile kilichomfanya Mungu akulete hapo ulipo. Mazingira ambayo unapita sasa yasikuvuruge kwenye kile kilichofanya Mungu akulete hapo wapi? Hapo ulipo. Kwenye ile Mhubiri tuliokuwa tunasoma ile sura ya 3 mstari wa kwanza pale amesema hivi, Mhubiri 3:1, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya nini? Chini ya mbingu. Kwa hiyo mazingira ambayo nayapitia sasa, ya kujua au ya kutokujua, yasivuruge mpango wa Mungu kwenye fikra zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wengine wanapita kwenye mazingira ya uovu sana. Ukiona bado uko hai, ujue Mungu bado ana mpango na wewe. Kwa hiyo maana yake una uwezo wa kufanya mabadiliko kutokana na majira ambayo Mungu amekupangia ya maisha yako. Kuna uwezekano wa kutoka kabisa kwenye maisha ya uovu na kuja kwenye maisha ya kuishi kwenye majira na nyakati za nani? Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Labda niunganishe na kipengele cha 5 hichi hapa. Alichoweka Mungu ndani yako ni kikubwa kuliko kufeli kwangu au makosa nilionayo. Kitu ambacho Mungu amewekeza ndani ya mtu ni kitu kikubwa kuliko kufeli huko na kuliko makosa hayo ambayo unayapitia sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafilipi sura ya kwanza, Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 6 anasema hivi: nami niliaminilo ndiyo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu, ambaye ni Mungu, Mungu mwenyewe ataimaliza. Lakini ninachotaka uone nini? Kuna kazi njema ambayo Mungu ameiweka mioyoni mwetu, lakini pia inatakiwa yeye Mungu aifanye hiyo kazi mioyoni mwetu tukiwa hapa duniani kwanza. Lakini tunapita kwenye mazingira mengine ni magumu, hadi kurudi muda mwingine kwenye uso wa Mungu tunaona aibu. Lakini nataka nikwambie kwamba kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako ni kikubwa. Usione aibu juu ya mazingira ambayo unapita sasa. Rudi kwa Mungu ili yeye ambaye amekiweka hicho kitu, yeye ndiye akitumie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uchaguzi tunao sisi wenyewe. Tuendelee kuishi kwenye maisha ya utumwa wa dhambi au turudi kwa Mungu. Mungu yeye akitendee kazi kile kitu ambacho ameweka ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja ni tupitie mifano miwili hapa, afu nitakuwa nimeishia hapa kwa siku ya leo juu ya somo letu hili. Mfano wa kwanza tunamkumbuka Rahabu. Ngoja tumsome Rahabu kwenye kile kitabu cha Yoshua sura ya 2.
Sura ya pili mstari wa kwanza anasema hivi. Mstari wa kwanza amesema hivi: Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili.